Yes, shalom, shalom, shalom. Je, ulishawahi kuwa na mipango mingi sana, kuwa na ratiba nyingi sana na ukajua kabisa kwamba ni wapi unatoka na ni wapi unapoelekea, lakini ghafla bivi nivu kufumba na kufumbua, kila kitu kikabadilika. Na ulishawahi kujiuliza kwamba ni kwa nini Mungu huingilia kati maisha yetu na pasipo kutupa taarifa yoyote? Basi kama hayo tunatamani kuyafahamu, mtu wa Mungu, hakikisha basi kama ni mara yako ya kwanza, kisha unabonyeza neno subscribe, share na comment, na tutakwenda kujifunza somo linaenda na kichwa kinachosema safari ya maisha yako. Na siku ya leo ni sehemu ya kwanza kabisa, na ghafla Mungu anaweza kuangalia ama kuingilia safari ya maisha yako. Kisomo kutaongozwa na kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 22 ule mstari wa 6 hadi wa 10. Na siku ya leo tutakwenda kutafakari sehemu ya kwanza, na tutaongozwa na kile kitabu cha Matendo ya Mitume 22 ule mstari wa 6. Neno la Mungu linasema kwamba ikawa nilipokuwa nikisafiri nikikaribia Dameski, wakati wa dhuhuri, ghafla nuru kuu ilitoka mbinguni ikanimulikia pande zote. Bwana Yesu asifiwe sana, taifa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana, watoto wa Mungu. Ukisoma ile andiko vizuri na kutafakari, utagundua kwamba Paulo anasema nikiwa nikisafiri, nilipokuwa nikisafiri. Manake ni nini? Manake alikuwa anajua anapotaka kwenda, alikuwa anajua mipango, hasa anafuata nini, anatoka wapi naenda wapi. Ni kama ambavyo katika maisha ya mwanadamu leo hii kuna kila mmoja katika mipango ya katika maisha kila mmoja kuna mtu ambaye amepanga kabisa kwamba mimi leo natoka hapa naelekea sehemu fulani. Ni mipango, mtu wa Mungu, umepanga mipango yako. Unajua kabisa kwamba nikitoka hapa nitaingia pale. Ndivyo ambavyo Paulo pia alikuwa akisafiri. Lakini kitu cha ajabu sana ambacho pia tunakiona hapa, maandiko yanasema ghafla nuru kuu ilitoka mbinguni. Sehemu penye uzito sana katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Pengine leo unaona kwamba kuna yani maisha yako hayaendi kama unavyopanga au kama ulivyokusudia. Pengine kuna jambo ambalo linatatiza mipango yako, limeingilia ghafla likatatiza mipango yako. Usiwe haraka kuweza kulalamika wala usiharakishe, kwa sababu inawezekana kile unachokiita au kizuizi Mungu anakitimiza kama mwanzo wa kusudi lake. Mungu anakiita kama ni mwanzo wa kusudi lake. Mipango mwanadamu sio mwisho, bali final say ya Mungu katika safari ya maisha ya mtu ndio kitu ambacho Mungu anakihitaji sana katika maisha yako. Tunajifunza pia kwa watumishi wa Mungu, mfano anaitwa Musa, Kutoka 3:1-4, anasema alikuwa mchungaji tu, lakini ghafla Mungu aliingilia maisha yake. Usikute Musa pia alishapanga mipango, kwa sababu kuna watu leo hii, mfano mtu ameajiriwa, unakuta anakuambia kwamba miezi 12 hii nikifanya kazi au miaka miwili nikifanya kazi nitakuwa nimeshapata kiasi fulani cha fedha, na hii fedha nitaifanyia 1 2 3. Sasa anajaribu kufikiria pia Musa wakati anachunga kondoo au wale mbuzi mifugo, alikuwa ameshapanga ratiba kwamba yeye anapaswa afanye hii kazi kwa muda fulani, sawa, na akishafikisha miaka 3 basi achane na hii kazi afu aenende katika biashara zake. Ndivyo ambavyo watu wa Mungu leo wamepanga mipango kama yao, lakini ghafla mipango yao unaona ghafla vitu vimepotea, mambo yameharibika, unaanza kulalamika. Nisikilize mtu wa Mungu, kuna wakati Mungu huingilia safari yetu kwa sababu anataka kubadilisha mwelekeo wetu. Anatamani tuenende katika ile kusudi ambalo ametuitia. Anatamani kututoa tusienende yani kwa namna ambayo sisi wenyewe tunataka. Kwa maana kwamba anataka kutuokoa tusienende sehemu ambapo sio sahihi. Pia anatamani tujue kwamba yeye ndiye Bwana wa maisha yetu. Kwa hiyo mtu wa Mungu usiogope. Mungu anapokatiza ratiba zako, mara nyingi zile tunachokiita kwamba kuchelewa au kinapotea au kusimama kinaweza kuwa ni hatua mpya ya maisha yetu. Ndugu zangu watu wa Mungu, swala la kuweza kujiuliza, uta comment katika comment. Je, kuna jambo gani katika maisha yako ambalo ulikuwa unaliona kama kikwazo, kama kizuizi, eh? Lakini baadaye ukaja kugundua kwamba Mungu alikuwa anaingilia kati ya maisha yako. Kitu gani hicho mtu wa Mungu? Uta comment kwenye comment. Kumbuka kulike, kushare na kusubscribe. Kumbuka sehemu yetu ya kwanza basi inatupa mwelekeo kwenda katika sehemu yetu ya pili ya safari ya maisha yetu. Kumbuka neno safari basi hawezi katimia kwa mwendo mmoja, lazima tuwe na mienendo kadhaa kadhaa. Kwa hiyo lakini hakikisha ili kusudi wa kwanza kisha una like, Kushare pamoja na kusubscribe ili kusudi neema ya Mungu pamoja nawe, na pia ujue kusudi la maisha ya Mungu katika maisha yako. Unapoona mambo yamebadilika, uwe unajua ni kwa nini. Unapoona mambo yamebadilika ghafla, utambue kwamba ni kwa nini yametokea hayo, ili kusudi uwe wa kwanza kuweza kupata mafundisho. Basi hakikisha unabonyeza maneno hayo hapo juu. Na kitu kingine, mtu wa Mungu, tumekuwa na mafundisho tofauti tofauti na tulishaachilia mafundisho kama roho ya uaguzi ambayo sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya mwisho kabisa. Kwa hiyo hakikisha unafuatilia pia mafundisho hayo, na baraka za Mwenyezi Mungu ziwe pamoja na wewe. Mungu akubariki sana. Tukutane katika sehemu yetu ya pili ambayo tutakwenda kuangalia nuru ya Mungu katika giza la maisha ya mwanadamu. Nuru ya Mungu katika giza la maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo hakikisha una like, kushare na kucomment pamoja na kusubscribe, na neema ya Mungu pia pamoja na wewe. Shalom, shalom, shalom.